Mkoa wa Tabora umechaguliwa kufanya ili yafanyike maadhimisho ya juma hili la elimu kwa lengo la kuungana na wenyeji kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kuadhimisha kuhakikisha upatikanaji wa elimu bora kwa watoto wote. Maadhimisho ya juma la elimu yameendelea kuchechemua au kwa Kiingereza unaweza ku advocate maendeleo ya elimu katika mikoa mbalimbali, kama nilivyosema kwamba tumeshazunguka kwenye mikoa 15. Kwa mfano tu kidogo, kwa mwaka juzi maadhimisho kama hayo yalifanyika mkoani Dodoma. Tumeshuhudia kuongezeka kwa mwamko wa jamii zilizotembelewa katika kushiriki masuala mbalimbali ya utoaji wa elimu, ambapo huwa unakuta jamii inajivutavuta, lakini wakishaelezwa umuhimu wa utoaji elimu hasa kwa watoto wao, na ukizingatia pale mnakuwepo ni wageni wengi, lakini mmeungana na wenyeji, kwa hiyo ile huwa inapelekea kuwatia hasira, hasira ambayo huwa inazaa matunda yaliyo mazuri, kwamba kama tunakuja kuhamasishwa na wageni, kwa nini na sisi tusiweke juhudi ili watoto wetu wapate elimu na wao waende wafanye kama hao. Kwa mwaka huu juma la elimu litakwenda kusaidia umaliziaji wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum wa shule ya msingi Igunga huko Tabora. Shule ya msingi Igunga ni moja kati ya shule jumuishi nchini zinazopokea wanafunzi wenye ulemavu. Tunatarajia litaweza kubeba wanafunzi wapatao 80, lakini tunawalenga wanafunzi wa kike hasa. Kwa kipindi zaidi ya mwaka na kuendelea, tutakuwa TenMet kama TenMet kwa kushirikiana na wilaya ile tunafuatilia kile tulichokianzisha, nini tumefanikisha, nini hakijafanikisha na nini tuendelee kufanya ili kwa pamoja tuone tunaleta mabadiliko chanya kama ambavyo tulikuwa tunategemea.